Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia ya 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuposti hapa. Hiki ni kijivideo kifupi ambacho kinamuonesha bwana Zuchu akiwa yuko location wana shoot, kwa sababu hapa yuko anafanyiwa makeup na anasema yupo kazini, na kazini kwa msanii ni location au studio, location au studio, location studio au kwenye show. Ni kazi kazi. Ukisikia mtu yuko kwenye kazi alafu msanii basi tambua ni sehemu hizo tatu, location, studio au kwenye show. Kwa maana yake hapa Zuchu atakuwa location hapa. So ameweza kupost hizo video. Kazuchu bwana kamependeza siku hizi sana ise. Kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, manake wale watu ambao walikuwa wanasema Zuchu ni mbaya, Zuchu hana muonekano, Diamond Platnumz kakosea kumchagua Zuchu, katika wanawake wote wa Diamond Platnumz Zuchu ndo mbaya, sijui nini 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 nini, mara Zuchu anamroga Simba ili aendelee Diamond Platnumz kuwa naye. Mange anakwambia siku uchawi Diamond, siku uchawi wa Zuchu utakapomuishia Diamond Platnumz, anasema hapo ndipo ambapo Zuchu atajuta. Kuna kipindi ambapo Zuchu alikuwa anakorofishana sana na Diamond. Mange akasema kwamba oh, Zuchu bwana amekimbia kwenda Zanzibar kwenda kuongeza makali ya dawa kwa sababu anaona dawa inapungua, jamaa anakuwa jeuri kweli kweli. Kwa hivyo ameenda kumtuliza. Mange Kimambi bwana. So na alikuwa akisema hivyo watu wanaamini kwa sababu wanaamini Mange Kimambi hajawahi kusema kitu cha uongo. Kwa hivyo akisema Zuchu huko kwa mganga Zanzibar, watu wanasema yes, kumekucha. Watu wanaamini Mange Kimambi hana habari mbovu. So ndo hivyo. Lakini sasa hivi Zuchu anazidi kuwa kifaa. Zuchu anazidi kuwa mzuri sana. Na watu wengi sasa hivi unaweza kuona watu wengi wanasema Diamond muoe Zuchu, Zuchu katulia, ni ana sifa za wife material, alafu ni natural body. Sasa hivi surgery zimeshakuwa nyingi sana. Sasa hivi kila kona ni surgery. Mwanamke kumkuta ambaye ni natural alafu wa mjini mjini ni wachache. Wengi wao kidogo kitu fulani hivi kimefanyika mwilini mwake. Kwa hivyo labda utoke uende vijijini jijini huko ndio ukatafute watu natural. Au chukue watu ambao sio mastaa, wenye maisha ya kawaida, hata kama ni mjini lakini mwenye maisha ya kawaida ambaye unajua kabisa huyo hawezi kupata hata hela kwenda kufanyia masaji. Lakini hao mastaa walio wengi na nini, visu vimetembea sana miilini mwao. Kwa hivyo Simba wanamwambia Zuchu yuko safi kwa sababu yeye ni natural, sio kama Tanasha, kisu kimeshatembea mwilini mwake, sio kama Zari, kisu kimeshatembea mwilini mwake. Hamisa Mobetto anasema amefanya surgery, lakini yeye anakataa katakata, anasema siku akifanya surgery hatafanya surgery ya aina yoyote ile, kwa sababu akipata hela ya surgery hataenda kuanza na surgery nyingine tofauti na surgery ya mdomo, kwamba mdomo ule wasimuite tena chuchunge na nini, bali aufanyie uwe mdomo safi. Unaona bwana. Kwa hivyo yeye anasemaga hajawahi kufanya surgery, na siku akifanya surgery ataanza na surgery ya mdomo. Lakini kwa sasa hajafanya surgery yoyote. Japo watu ndio hivyo wanakataa, wanasema hapana, ushawahi kufanya surgery wewe, kalio lako hilo sio kawaida. Lakini timu Zari wanasema mara anavaga kigodoro na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Zuchu kiukweli anachukua pointi zote 10 kwamba yeye bwana ni natural, na kipaji na kipaji cha muziki, ana nyota kali ya kupendwa. Unaweza kuwa na kipaji lakini huna nyota. Unaweza ukawa na kipaji, juhudi na nini, lakini nyota ukawa huna. Kwa hivyo usiende mjini. Kwa hiyo Zuchu ana nyota, anapendwa, anaenda na nini, ana muda mfupi kwenye game lakini kashafanya makubwa. Kwa hivyo Simba wanamwambia aoe tu, aweke ndani. Nitakupitisha hapa kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini. Huyu hapa anasema kwamba Anasema kwamba Zuchu may you be protected and blessed. Anasema kwamba you will go far. Roho yangu mimi Zuchu. Huyu akaja akasema ila Zuchu. Huyu akaja akasema wow my lovely star, I love you so much. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu wewe ni mzuri, umetisha sana mama la mama. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba oh, anasema kwamba Diamond Platnumz aisee ampende tu Zari. Yakaja akasema kumbe hapendi. Haya bwana, huyu akaja akaweka ametukana kweli huyo. Maanake hao ni mashabiki wa Zuchu. Wanaosema eti oh Diamond Platnumz ampende tu Zari na nini, pata bonge moja la tusi mpaka mwenyewe anakaa pembeni anasikilizia. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba hii kombo kubwa na usimwache huyu kwenye nyimbo zako. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema katoto kazuri kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema pretty Zuchu, watching you from UK. Huyu akaja akasema hi Queen Zuchu, kwa sababu kwamba ukitaka kurudi ana kwamba ukitaka kurudi ana kwamba ana tu narudiana. Huyu akaja akasema pia kwamba kazuri kenyewe ka Zuchu. Akaja akasema pia kwamba nimechoka kuishi aisee, bora ninywe sumu au nijinyonge nife. Naishi maisha magumu sana, still nashinda njaa. Anasema kwamba sili nashinda njaa. Okay, ndugu zangu wamenitenga, naishi kama yatima, nimechoka, bora nipumzike. Akaweka emoji za kulia. Watu bwana kwenye Instagram bwana waga na vitu vya hatari kweli kweli. Yakaja sasa pia kwamba anasema kwamba Zuchu T Platnumz. Yakaja akasema umenenepa kweli Zuchu, mashavu na umependeza sana. Watu wanasema kwamba Zuchu kanenepa sana mashavu na amependeza sana. Amenenepa sana mashavu na amependeza sana of course. Zuchu bwana kanenepa sana siku hizi. Amenenepa sana. Kwa sababu kwamba maziwa yanatoka hayo au tayari una ujauzito? Watu wanaulizana kwamba Zuchu bwana vipi? Tayari una ujauzito mama na mama, na sio kitu kibaya by the way. Sio kitu kibaya kabisa kipata ujauzito. Au akaja akasema pia kwamba anasema kwamba nakupenda sana Malkia. Au akaja akasema kwamba Queen, kwa sababu kwamba safi sana Zuchu. Au akasema kwamba Zuchu, Zari akikuona anaumia kweli kweli kwa sababu wewe ndio umeshika nafasi yake. Akasema kwamba I'm here to tell you that nakupenda sana Zuchu. Akasema kwamba Zuchu, naomba acha kula chipsi, mwili tutaukosa huo. Wanamwambia Zuchu aache kula chipsi, penda sana kula chipsi. Maana yake anafanya mwili ambao watu wanaupenda na nini uondoke, uje ukibonge. Bwana ndo hivyo, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.